Mahusiano ya kimapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna yalianza rasmi kabisa mwishoni mwaka jana, mwaka 2018 mwezi wa 10 kama sio wa 11. Enzi hizo ambazo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaanza mahusiano, ilimbidi Tanasha Donna aweze kupanda ndege kila weekend na aweze kuja kuspendi Tanzania kwa Diamond Platnumz nyumbani kwake. Hiyo ilimfanya Tanasha Donna ikifika kila Ijumaa jioni anapanda ndege baada ya kumaliza shughuli zake za hapa na pale, anapanda ndege na kuja Tanzania Ijumaa jioni, anakaa Ijumaa, anakaa Jumamosi, anakaa Jumapili, lakini Jumatatu anarudi Kenya kwa ajili ya shughuli zake za utangazaji. Hiyo ndio ilikuwa ratiba ya mwanadada Tanasha Donna kila weekend. Ila kwa upande wa Watanzania, watu wengi sana walipata kumshauri Tanasha Donna na kusema kwamba itabidi aweze kuhamia Tanzania, kwani ile tabia ya kusafiri kila weekend kwa namna moja au nyingine ingeweza kuhatarisha mahusiano yao kimapenzi, kwani msanii Diamond Platnumz siku za wiki anaweza kuwa lonely na anaweza akafanya jambo ambalo si zuri kwa Tanasha Donna. Yaani kwa namna moja au nyingine watu walihisi kwamba Diamond Platnumz anaweza kuchiti na mwanamke mwingine huku mwanadada Tanasha Donna yupo Kenya kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Basi Watanzania wakamshauri Tanasha Donna aweze kuhamia ya moja kwa moja Tanzania na aweze kuachana na ile kazi ambayo alikuwa anaifanya kama alivyo mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba alipoolewa tu moja kwa moja akaamua kuhamia kabisa Tanzania na asiweze kuishi kule mkwao Kenya. Basi hiyo tabia ya mwanadada Tanasha ikaendelea kwamba kila weekend anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kumsalimia Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni so costful, lakini kwa sababu Diamond Platnumz ana pesa, basi ikawa ndiyo tabia ya kila siku. Lakini leo hii kuna story moja kabisa ambayo imepata kutufikia Hot Chamber TV na moja kwa moja tumeamua tukusogezee karibu kabisa uweze kutambua nini ambacho kinaendelea. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Kuna taarifa tena baadaye zikaja kutufikia kwamba mwanadada Tanasha Donna ni mjamzito. Hivyo basi ujauzito ambavyo ulifika ujauzito wa miezi kama 6 hivi au 8, mwanadada Tanasha Donna moja kwa moja akaamua kuweza kuhamia moja kwa moja Tanzania kiujumla. Sasa basi akawa anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini pia pale tu ambapo Tanasha Donna alipojifungua, basi moja kwa moja mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz akaweza kuhamia nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kumwangalizia mwanadada Tanasha Donna kwa ukaribu kabisa. Hivyo basi familia nzima ya Diamond Platnumz ikawa inaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, ukimjumuisha mwanadada Tanasha Donna akawa amehama Kenya, sasa amekuja Tanzania kwa ajili ya kuishi na kumlea mtoto wao ambaye wamepata siku ya tarehe 2 ya Oktoba 2019. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa, lakini kuna story moja mpya kabisa ambayo tumepata kuipokea kuhusiana na Tanasha Donna kwa mara ya kwanza tena tangu aweze kujifungua kurudi nyumbani kwao Kenya kwa mara ya kwanza kabisa. Of course ndugu wengi wa Tanasha Donna wapo Kenya, mama mzazi wa Tanasha Donna hayupo Tanzania, yuko Italy, lakini ndugu wengine wa mwanadada Tanasha Donna wapo Kenya. Hivyo basi kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna anaamua kurudi Kenya na kusalimia familia yake, lakini pia anarudi kwa ajili ya ubalozi ambao ameulamba hivi karibuni wa simu ya Tecno Infinix. Sasa hizo taarifa tumezipataje? Moja kwa moja mwanadada Tanasha Donna kupitia ukurasa wa Instagram ameamua kuandika posti kuhusiana na yeye kurudi Kenya. Amesema, "Hello Nairobi, your girl is coming home." Na tuna something special kabisa kwa ajili yenu wa Kenya. Hiyo ni taarifa ambayo mwanadada Tanasha Donna ameitoa moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwataarifu wa Kenya kwamba kwa mara ya kwanza tangu aweze kujifungua anarudi nyumbani kwao Kenya kwa ajili ya kutangaza simu hizo ambazo amelamba ubalozi mnono kabisa, lakini pia kusalimia ndugu pamoja na jamaa kwa mara ya kwanza. Of course Nasib ni mtoto wa kwanza kabisa wa mwanadada Tanasha Donna, hivyo basi this time around Tanasha Donna anavyorudi Kenya Ndio inakuwa mara yake ya kwanza kabisa kurudi Kenya kama mama wa mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nasibu. Hivyo basi kuna comments mbalimbali ambazo zimepata kupatikana kupitia ukurasa wa Instagram. Watu wengi wamekuwa wakimuuliza, je, atarudi Kenya peke yake na je, akirudi Kenya atakaa kwa muda gani? Wakenya wengi wana hamu sana ya kumuona Tanasha Donna anarudi na mtoto wake huyo, lakini pia watu wanajiuliza ataenda na Diamond Platnumz au itakuwaje? Ni maswali mengi sana ambayo mpaka sasa hivi Wakenya wanajiuliza na wana hamu sana pamoja na shauku kumuona pale ambapo mwanadada Tanasha Donna anavyorudi Kenya. Hiyo ni story hot kabisa ambayo imetrend sana kupitia Instagram baada tu ya mwanadada Tanasha Donna kutangaza kwamba anarudi Kenya. Kiukweli kabisa mashabiki wengi sana wamepokea hizo taarifa kwa furaha kubwa sana, kwani wana hamu na kumuona Tanasha Donna. Of course ni zaidi ya miezi mitatu kama sikosei tangu Tanasha Donna aweze kuondoka Kenya. Hivyo basi Tanasha Donna anarudi kwa mara ya kwanza baada ya kukaa Tanzania kwa zaidi ya miezi 3. Huko Kenya kuna ndugu pamoja na rafiki wa Tanasha Donna na kiukweli kabisa atapokelewa vizuri kabisa. Kama tunakumbuka vizuri, mwezi wa 7 ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna, na hiyo birthday alipata kufanyiwa Tanzania hapa hapa. Na alipofanyiwa hapa Tanzania sherehe kubwa kabisa, Tanasha Donna alivyorudi Kenya, alivyoingia ofisini kwao tu pale, basi ile staff yake ya hapo ofisini walipata kumfanyia birthday kama upya tena, walipata kumfanyia birthday kubwa kabisa na kumpa zawadi nyingi kemkem. Hivyo basi vyombo vya habari mbalimbali tunaangazia kuona mapokezi ya Tanasha Donna kwa mara ya kwanza kama mama mtoto wa Nasibu, mama mtoto wa Diamond Platnumz akirudi Kenya atapokelewaje? Hilo ni jambo ambalo vyombo vya habari mbalimbali tunasubiri kuona hiyo siku itakuwaje, na hiyo siku ni this weekend, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili Tanasha Donna atakuwepo Kenya, na sidhani kama atakuwa peke yake. Huenda anaweza akawa na ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Mapokezi yake yanaweza yakawa ni makubwa sana huko Kenya. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV kwa kusubscribe na kuminya alama ya kengele.